Na leo tunamtupia jicho J-Lo ama Jennifer Lynn Lopez mwenye umri wa miaka 51 ambaye ni mwanamuziki, mwigizaji, mfanyabiashara na mtayarishaji wa muziki mwenye utajiri wa dola za Kimarekani milioni 400. J-Lo ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu, ambapo wa kwanza ni Lizzie Lopez na wa mwisho ni Linda Lopez, wote wakiwa raia wa Marekani na wazazi wao ni Guadalupe Rodriguez na baba yao ni David Lopez ambaye ni raia wa Puerto Rico ama Latin. Tofauti na dada zake ambao hawapendi kabisa kuonekana kwenye vyombo vya habari, mwaka jana J-Lo alishare picha na dada zake hao, ikiwa ni picha adimu kati yake na dada zake alipokuwa akisherehekea miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Safari yake ya uigizaji ilianzia mwaka 1986 baada ya kuacha chuo kwa madai ya kutaka kuwa mwigizaji maarufu duniani, jambo ambalo wazazi wake waliona ni la kijinga sana. Na hii ilipelekea J-Lo kuhama nyumbani kwa wazazi wake alipoona hawakubaliani naye na kuhamia Manhattan, ambapo aliingia katika kinyang'anyiro cha kutafuta mwigizaji wa filamu iliyoitwa My Little Girl ya 1986. Baadaye alihamia Los Angeles na kuwa mnenguaji wa Janet Jackson na alipangwa kuzunguka naye sehemu tofauti duniani katika tamasha la 1993 ambalo J-Lo aliikacha nafasi hiyo kwa madai ya kutaka kufanya mambo yake. Nyota yake iling'ara zaidi mwaka 1991 ambapo alionekana tena katika tamthilia na baadaye kuachana na kipindi hicho na kujiingiza katika uigizaji mwaka 1993 ambapo alipata nafasi ya kuigiza kama mhusika mkuu katika filamu iliyoitwa Selena ya mwaka 1997 iliyompatia umaarufu na kumfanya kuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Kilatini kulipwa dola za Kimarekani milioni 1 kutokana na mauzo ya filamu hiyo. Filamu zingine zilizomzolea umaarufu ni pamoja na Anaconda 1997, Out of Sight 1998, The Wedding Planner, Maid in Manhattan, The Boy Next Door na Hustlers 2019 iliyomshirikisha mwanamuziki mwenzake Cardi B. Na safari yake ya muziki ilianzia rasmi alipoachia kibao chake cha If You Had My Love 1999 ambapo alipewa mkataba ambao yeye mwenyewe alisema ni kwa sababu tu ya urembo wake, na alifanya jitihada zote kumwaminisha mwajiri wake kwamba kuna kipaji cha kuimba ukitoa muonekano alionao, na alifanikiwa mwaka 1999 ambapo aliibuka kuwa mwanamuziki mkubwa wa pop huku tasnia yake ya uigizaji nayo ikiwa sambamba naye. Ojani Noa. Tukiachana na mafanikio yake kimuziki na filamu, J-Lo amewahi kuolewa mara 4 na mume wake wa kwanza anaitwa Ojani Noa. Wawili hao walikutana mwishoni wa miaka ya 90, J-Lo na Noah wote wakiwa wahudumu wa mgahawa mmoja huko Miami. Wawili hao walifunga ndoa iliyodumu kwa miezi 11 tu na waliachana mwezi Januari 1998, na J-Lo akaanzisha penzi jipya na dancer Chris Jude na kuanzisha mgahawa ulioitwa Madres mwaka 2002. J-Lo aliamua kumwajiri ex wake Noah ambapo alikuwa akimlipa dola za Kimarekani 1000 kwa wiki, sawa na shilingi milioni 2.3 za Kitanzania, lakini alimfukuza kazi miezi 6 baadaye, na hapo ndipo kitimtim kilipoingia. Mume wake huyo wa zamani hakufurahishwa na uamuzi huo na aliwahi kukaririwa akisema kuwa nataka kuwa maarufu na kuheshimika kwa kinachokifanya kama Jen, na umaarufu aliotaka akaanza kuutafuta kwa nguvu, ambapo aliachia mkanda wa video ya ngono yake yeye na J-Lo walipokuwa honeymoon na kudai kwamba amepokea donge nono kutoka kampuni kubwa zaidi duniani zinazohusika na video za ngono kama Pornhub, YouPorn na zinginezo, ambapo alisubiri tu mwenye dau kubwa ili aweze kuziachilia katika kampuni hizo za uuzaji wa video za ngono. J-Lo kwa kushirikiana na mawakili wake walifanya kazi kwa miaka 6 ili kuzuia mpango huo wa ex wake na walifanikiwa kwa kutumia taratibu za kisheria. J-Lo alianza kutoka kimapenzi na mmoja ya rapa wakubwa nchini Marekani P Diddy, ambapo walidumu kutoka mwaka 1991 hadi 2001 mwezi Februari. Wawili hawa walipewa jina la It Couple au Diddy Lopez na mashabiki zao, ambapo walikutana kwenye uzinduzi wa albamu ya J-Lo iliyoitwa On the Six, ambapo Diddy alishiriki katika utayarishaji wa nyimbo 4 katika albamu hiyo. Uhusiano wao uliingia dosari mwaka huo huo 1999, ambapo walikamatwa na polisi kwa kosa la kukutwa na bunduki yenye risasi ndani ya gari lao, ambapo J-Lo aliachiwa muda mfupi baadaye na P Diddy kubaki ndani, ambapo baadaye hata yeye aliachiwa, lakini madhara makubwa yalikuwa yameshafanyika kwa J-Lo. Vitimbi vipya vikazuka, ambapo J-Lo aliambia jarida moja nchini Marekani kuwa P Diddy alikuwa akimsaliti sana, kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza sana. Alisema, nilikuwa kwenye mahusiano na Puff na nilikuwa nalia sana.
Nilikuwa kama mwenda wazimu. Akaongezea akisema kuwa hakuwahi kumfumania, lakini ndani ya moyo wake alijua tu kwamba P Diddy alikuwa akimsaliti. Ikumbukwe tu kwamba P Diddy alianzisha mahusiano na J-Lo akiwa bado na mahusiano na Porter, ambapo baada tu ya kuachana 2001 alirudi tena kwa mpenzi wake huyo wa zamani, na Diddy alikuwa mmoja ya mastaa wa kwanza kabisa kumpongeza J-Lo katika sherehe yake ya kuvishwa pete iliyofanyika mwaka jana na mchezaji Alexander. Mara baada ya kuachana na P Diddy, J-Lo akaingia kwenye mahusiano na mwalimu wa dancers Chris Jude na aliyewahi kuwa dansa wa marehemu Michael Jackson mwaka 1999 na wasanii wengine kama Enrique, Celine Dion na Brian McKnight. J-Lo na Jude walifunga ndoa iliyodumu kwa miezi 9 tu. Wawili hao walikutana katika shooting ya video yake Love Don't Cost a Thing, ambapo Jude alikuwa director. Jude aliwahi kusema kwamba it was love at first sight. Wawili hao waliachana kwa talaka mwaka 2002 na mawakili wao walitoa sababu kwamba tofauti zao ndizo zilizopelekea kuvunjika kwa ndoa yao. Ben na J-Lo, kapo yao ilijulikana kwa jina la Bennifer, ilianza mwaka 2002 mara baada tu ya talaka yake na Jude, ambapo walikutana katika movie ya Gigli ya mwaka 2002. J-Lo alivishwa pete ya uchumba ambayo ilidumu kwa miezi kadhaa, na miezi michache baada ya taratibu za ndoa kutangazwa, J-Lo alifuta taratibu hizo za ndoa na wakabaki kuwa wapenzi, ambapo baadaye walitengana kabisa mwaka 2004. Hata hivyo, Ben Affleck alimpongeza J-Lo katika filamu yake ya Hustlers ya mwaka 2019 na kusema kwamba anastahili tuzo za Oscars. Marc Anthony. Wengi tunamfahamu kupitia vibao vyake vikali vya kubembeleza moyo hasa nyakati za usiku kama I Need You, My Baby You, When You Sang to Me na vingine vingi. Baada ya mfululizo wa mahusiano, J-Lo alituliza hisia za mtima wake kwa Marc Anthony ambaye pamoja naye wamejaliwa watoto mapacha Emme na Maximilian. Wawili hao walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 1998 ambapo Marc alimtania na kumwambia kwamba atakuja kumuoa siku moja. Vigelegele vilitimia siku 3 kabla ya Jennifer kufunga ndoa na Ben, ambapo alisitisha mpango wake wa kuolewa na bwana huyo na kukimbilia mikononi mwa Anthony na kuwa mume wake rasmi mwaka 2004 ambapo walifunga ndoa iliyodumu kwa miaka 10. J-Lo alisema kuwa aliamini kwamba yeye na Anthony walipangiwa kuwa pamoja, na ingawa alikuwa bado hajapona vizuri majeraha ya mapenzi kutoka mpenzi wake wa zamani, lakini hakusita kumkimbilia mwanamuziki huyo nguli, na walikuwa wakifanya kazi za muziki pamoja katika matamasha mbalimbali. Na yeye mwenyewe Jane aliwahi kusema kuwa Anthony alikuwa akimpa support kubwa sana katika muziki wake na kumuita mwanamuziki mkubwa. Jini Kisirani aliingilia ndoa yao na waliachana mwaka 2011 na talaka yao ilikamilika rasmi mwaka 2014, ambapo moja ya sababu ni pamoja na usaliti wa Anthony na zingine zikibaki kuwa siri kati yao wawili ambao wamebaki kuwa marafiki hata hivi leo. Kwa sasa J-Lo ni mchumba wa mcheza baseball maarufu duniani Alex Rodriguez maarufu kama A-Rod, ambao walianza mahusiano mwishoni mwa mwaka 2016 na wanaishi pamoja na watoto wao, ambapo Alexander ana watoto wawili, hivyo kufanya watoto wao kuwa wanne. J-Lo aliwahi kuripotiwa kutoka kimapenzi na mwanamuziki Drake, ambapo yeye mwenyewe alikana. Na mtazamaji, huyo ndiyo Jennifer Lopez. Usiache kutoa comments yako na usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube at Concept TV. Till next time, hii ni PoPup. Ulikuwa nami Marys.